Wewe ndo Hassan eh? Sina kuuliza.
Mimi nakushangaa unamtafuta mtu ambao wewe humtambui, haujui hata ni nani.
Ah, mimi nakujua vizuri. Hapa mtaani mnanichukulia poa tu kwa sababu siongei, mnaniona kwamba siwezi kufanya chochote. Hassan, ulimharibia dada yangu bikira wake, ulimharibia usichana wake ukachukulia poa. Leo unajitapa mitaani, unajirusha mitaani kusema kwamba Zabibu ndo anakushobokea, si ndio? Zabibu ndo anakutafuta, ukimaanisha kwamba Zabibu hana mlinzi, hana mtu yeyote ambaye anaweza kumlinda, si ndio? Mimi niko hapa Ngoshi, niko hapa kwa ajili ya kutetea haki zake. Zabibu wewe anakupenda. Leo usimpigia simu, unasema kwamba leo ndo umwambie live, umwambie kwamba wewe naye basi.
Ngoshi, sikia nikwambie. Sawa. Sijui kama wewe na dada yako mlikuja hapa kumje kunilazimisha mapenzi. Hawa mna kitu ambacho mnakitengeneza. Sielewi. Kwani mimi ni wa kwanza kupendana na Zabibu? Tokea alivyozaliwa mpaka sasa, hata mama yako mzazi. Yule mwanaume ambaye alimwodoa mama ndo mume wako kwanza.
Wewe funga mdomo, usiongee la mama yangu. Unamjua mama yangu wewe?
Ah, acha bwana.
Usitaki kunikumbusha ya zamani. Hasa nimsikie rafiki yangu. Hapa mmefika mwisho. Na nitakuonesha kwamba Zabibu ana mtu ambaye anamlinda.
Unamlinda kivipi? Umeshindwa kumlinda Zakia angali bikra. Sasa unatakiwa mlinde.
Acha kunizingua wewe.
Ah, nyinyi mnajifanya majogo.
Mjinga wewe.
Bro.
Najua leo ni mwisho wako.
Bro, no.
Funga, tunajifanya majogoo.
No, sikia nikwambie kaka. Nani pole ona.
Sogea hapa.
Kaka, subiri, subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza.
Najua leo utakuwa mwisho wako.
No, nielewe.
Funga.
Sasa mbona unacheka?
Nafurahi kukuona.
Afu niwahi.
Ndo kuwahi kwako huko.
Ulikuwa umependeza.
Bebe, vipi nasikia nani skendo mitaani kwamba baba lao kaachiwa.
Ya, amefika.
Kweli?
Hmm?
Ya, simwogopi lakini. Nitaka tu nijue ili nijue.
Ah, unamwogopa mwanaume niulize.
Mimi siwezi muogope kwa nini?
Bouncer.
Asiyekuwa na misuli.
Bouncer.
Naam.
Omba nikupende.
Hmm?
Tena.
Afu ushapenda wewe.
Tena bwana.
Shoga da Sifa.
Nikupendeza.
Asante.
Ai, madada.
Owe sasa.
Ah.
Ha, ko bomba.
Hano tena mimi ndo napendeza kushinda.
Sa, habari ndo hii. Ngoshi ametoka jela.
Weye.
Nakwambia vijana mtaani.
Kwani umemwona wapi?
Nimekutana naye. Mimi mwenyewe nimekutana naye na Ngoshi njiani.
Una uhakika kama kweli ni yeye?
Ngoshi ametoka jela, mimi nakwambia nimemuona kwa macho yangu haya mawili.
Sasa mabinti hamna bahati. Hivi kwa mfano akikufuata kwambia eti dada nakupendaga.
We!
Utamwambiaje?
Hapo hapo ni kuitika.
Ndio kaka, na mimi nakupenda. Kwa kuogopa kufa. Sasa hapa hivi Nyumbani kwetu sitoki ndugu yako.
Navyomuogopaga. Wewe.
Wala hata sitotembea. Wala hata sitotembea. Sasa hapa nakwenda kumwambia mama, ukitaka kunituma nilipie za Montare juu nikipanda kumoto watu nishika. Napanda naenda na narudi. Lakini ati nitembee kwa mguu akinibana, napa kuficha sura yangu. Siwezi ndugu.
Gisi anavyotembea.
Ameshakunja uso. Yaani kila mtu akimchungulia tu anakimbia. Ukimwona ndugu samani, ngoja nifike nisicheleweshe mtu wangu. Okay. Tutakutana na tena. Tuyaongee. Yaani unapendeza wewe.
Asante.
Najiendea zangu ndugu.
Wewe naye kuomba tu maji mbona kibabe kibabe.
Basi wewe mtu anakuomba maji, basi nenda kukaa huko.
Basi baba. Aha, nipe habari sasa baba.
Habari gani tena hizo?
Ya huko ambako ulitoka. Maana kakangu kwa kesi yako ilivyokuwa. Sidhani kama ungetoka mapema mapema hivi.
Dadangu, siku zote nakwambia kama we mpagani baki hivyo, mbabe baki mbabe, na kama Mkristo kuwa Mkristo kawaida. Unajua siku zote Wafuleru wanasemaga eti uimangirina wangwi avoma mashongore.
Hebu ngoja kwanza. Nacho kilugo umekitoa wapi?
Wewe acha wewe, nakwambia muda wote nazunguka huko, natembea na wazee, naenda napata vitu vitu. Na maana yake nakwambia dadangu, siwezi kukubali kubaki mbali na wewe, kwa sababu mimi mlinzi napashwa nikulinde.
Ya, hata mimi mwenyewe nilikuwa nimekumisi kweli.
Acha sasa nikwambie ukweli dadangu, nilivyoingia jela tu, mimi kusukuma tu kuingia huku ndo nikachukuliwa na watu kofi kofi kofi, nikasema mimi napigwa, mimi Ngoshi sipigwi.
Hai.
Basi mrukia mmoja kofi, akazimia. Kisha kuzimia, si wakanishobokea, wakanitupa jela sehemu yangu mwenyewe, siku tatu bila kula. Nilisikia nikamisi ugali wa nyumbani, gusa mlango, nikabomoa mlango nikatoka. Ile kutoka akaita polisi amebomoa. Polisi wakaja. Bana mtu bana, nirukia polisi. Sikio nikatopa. Sikio nimetoa. Dadangu, yani kule usiniambie kitu. Basi sasa walipoona kwamba siku za nyuma huko walikuwa wanaongelea corona, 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 Na hii corona iruhusu watu kukaa wengi. Yaani mkiwa wengi hivyo mnaambukizana. Wakasema basi tutoe watu, wakaanzia kwangu. Eti yule mbabe atoke kwanza, wakanisukuma. Nikatoka na ndugu, niko hapa. Na nimekuja kwa ajili yako, nitakulinda.
Kakangu wewe mbabe kweli.
Acha.
Wewe mbabe kabisa. Ila nashukuru Mungu kuona umekuja, lakini ulipokuwa upo siku mbili tatu hivyo umekuwa jela. Kakangu yani kwa kifupi nilikuwa nipo sawa. Nilikuwa nipo sawa kidogo.
Sawa, ukimaanisha kwamba hivi nakuja na kuboa.
Sijasema
sawa, nitarudi huko.
Mimi sijasema urudi. Unajua nini kaka? Kwa kuona kwangu tu ni kama anaanza kuboeka boeka hivi.
No, dadangu, acha nikwambie kitu. Mimi nimebadilika. Kule kuna somo kule unasoma, yani wanafundisha. Nimebadilika kila kitu.
Ina maana umekufunza kuishi.
Lakini sasa atakayekugusa wewe ananigusa tena, ananirudisha kwenye mudi. Ila acha nikwambie dadangu, achana na vijana hawa, vijana wa hapa kitaani hawa. Sitaki kabisa. Na yote atakayemkuta kwamba anakuchezea basi nitaua tena, narudia huko. Kwanza jela za hapa hakuna sehemu ambao wanaweza kunitia tena.
Basi baba, basi.
Hakuna kabisa. Wewe. Njoo. Habari yako?
Nzuri.
Hivi huo unapita sehemu zangu bila hata kunisalimia kwa nini?
Samahani kaka Ngoshi, nilikuwa sijakuona.
Ulikuwa hujaniona?
Sawa, jina lako nani?
Mimi ndo Furaha.
Furaha. Yaani ninyi watoto wazuri, kama mnajisifia nini sijui. Sawa, sikiliza nikwambie. Leo ninakuhitaji nyumbani kwangu. Nikimaanisha nina mpango na wewe.
No, kaka Ngoshi haitawezekana sababu baba na
Eh? Haitawezekana kweli? Nasema hivi. Nikuulize kwanza, kati ya hospitali na kaburi, kitu gani ambacho nakipenda sana? Okay, Furaha, mimi nahitaji kuwa na wewe leo jioni. Tena hakuna ukataa.
kaka Ngoshi samani haitawezekana. Baba na mama wote.
Hey, haitawezekana. Sawa. Okay. Leo jioni nakuomba uje kwangu. Kama haitawezekana basi usifike. Najua nitakachokifanya mimi. Nenda. Sio kwa haraka, nenda. Kama ufiki leo jioni, utanijua mimi nani.
Jamani, hivi vitu jana vimetusumbua sana.
Ya mazeniaje?
Ah, poa.
Yote very good. Nibaravyuka bo.
Wala
Ah. Ah. Inakuwaje?
Ah, barida tu.
naangalia
Unaona bana?
I say ndugu yangu naona kama nachoka vibaya.
Kwanza mimi jinsi ninavyochoka, nimesema nikipanda tu nyumbani siji.
Ah, Dani. Sikia nikwambie ndugu yangu. Haya yote tukubaliane nayo. Kwa sababu gani? Haya mafuriko ndio yanasababisha mboga zote zikimbie. Na kama mafuriko yanasababisha yote, basi iweje ni kuvumilia?
Na zimeshakimbia kaka. Kwa mfano hapa jana, yani natupa wavu na vyekogota, najua hapa nakuja na samaki kubwa sana.
amekuja.
Braza nakogota kuja kuangalia kaka yangu maiti. Ha? Yaani kaka, nilishikwa na mshtuko. Sasa unavyonijua mimi yazo ni kidume. Nikasengua wavu afu nikaitupa ndani.
Azo sometimes wewe unakuwa unajikubali sana. Kwani unakuwa unajikubali hivyo?
Najijua.
Eh?
Najijua.
Sawa. Ila mimi narudi huyu jamaa anasema eti akienda nyumbani atarudi. Sikia nikwambie. Siku zote adui ni uvivu. Na isiwe mkosi wa siku moja ndio useme eti wewe ukienda utarudi. Kwa nini? Kwa ipi sasa?
Baba, kila siku tumechoka.
Sawa. Kama hilo linaweza kuwa ndo tatizo, haina haja kusema utaacha kazi.
Na kaa ukijua kuwa uvivu sio adui wa mtu.
Sawa.
Uvivu ni adui ya maisha yako.
Si ndio hapo?
Kwenye maisha yako kuendekeza uvivu, ndugu yangu, zile mbivu utazila peke yako.
Raul, subiri niwaambie kwanza. Unajua kuwa kuna kitu ambacho mlikuwa hamjakijua. Sasa make serious kwa size. No blage nini a. Kinachotakiwa jana gisi nilivyoenda kununua mafuta ya taa pale. Unasikia? Nikajisikia kwa masikio yangu mawili kuwa mama mmoja akasema kuwa Ngoshi kafunguliwa.
We.
Kaka, utakuwa umesikia vibaya kwa sababu kila siku nakwambia wewe kaka, hayo masikio yako nayafananisha na mapapa. Utakuwa umesikia vibaya kweli.
Azo matusi haya sasa. Matusi.
Nimeshakwambia toko langu kaka.
Unaona mtu
Alikuwa anaota mchana. Kukesi ya kaka Ngoshi hawezi toka.
Na hilo sio tatizo.
Kwa sababu na mimi chooni nimeshawahi kwenda chooni najikuta nikinyamba. Alafu usingizi ukanijia chooni, nikajikuta nimenyamba kiti. Nakwenda kumbe nakalia kaka yangu mavi. Nahisi ni kiti.
Ndoto hizo. Na kuachana navyo. Unajua sometimes watamchokoa kazi. Unapolala unaanza kuota vitu vingine tofauti.
Vingi.
Kwa utakuwa ni mchoko, lakini tuachane na hayo.
Ndoto hizo, ndoto hizo.
Raul, ina maana mimi unanichukulia kuwa masiara ndo naleta. Wakati huku niko serious kabisa ndugu yangu. Unasikia?
Lakini tumsikilize huyu jamaa hajawahi kuongopea.
Sasa
Sawa. Lakini kama amefunguliwa. Sawa bana, si umesema
Ila kaka, umemuona kwa macho yako.
Subiri. Raul, malizia kwanza kauli yako.
Unaona nini? Umesema yani unathibitisha. Hebu tupatie kwanza maelezo katokaje, kwa sababu ile kesi aliyokuwa nayo sio ya kiutoto.
Na navyomjua yule jamaa, askari hawezi kumwachia kiurahisi.
Haya, subiri sasa, make point. Kilichomfanya nani atoke pale gerezani? Ukaidi wake mwingi sana. Kafanya maafa makali sana mle na maajabu. Ila kilichotokea sasa ni kipi? Si unajua tuko wakati wa corona. Unasikia? Tuko mkarantina hivi. Basi wakaamua kusema kuwa kuepuka maradhi ya wale wanani Wafungwa pale, basi yeye ndo akawa kwanza kuachiliwa.
Daniel tusimkatalie. Kwa sababu yule jamaa anavyomjua mimi, hamna mtu ambaye anaweza mzika mtu kule jela.
Umeshaona?
Sasa
Ina maana kafanya mbwembwe zini.
tujikinge. Mimi kwanza hapo hapa mimi simuogopi. Mnijua peke yenu. Mimi nimeshawahi kupiga ng'ombe kofi afu ikazimia mimi.
Wewe. Yazo. Unafikiri ni wapo ambao tunakogota baridi?
Mimi najijua. Kama mtamuogopa muogope peke yenu, na mimi simuogopi.
Sawa. Ila tuachane hayo. Unajua siku zote wahenga kusema kwamba cha mtu achimtapishi lakini kinamchafua.
Hiyo kweli kaka.
Umeona sasa hivi huyu jamaa ndo Ngoshi. Kama kweli sasa tabia zake zimeshamchosha hata na dada yake.
Sana naitwa Ngoshi. Sasa mimi Yazo ndamnyoosha.
Unajua kwa nini hata dada yake anamchosha? Anamnyima raha kuhusu Patrick. So unaona hivi anakuja Patrick ana amani.
Ndugu yangu Patrick ataelekea wapi maskini wa Mungu?
Patrick. Sikia.
Daniel, tunaongelea hapa kitu, tusi tunajaji tu, tunaonesha nani ubaya kungambo moja. Ila yule jamaa aiseki upande wangu mimi nampatia sheria.
Ya, na mimi ni
Kakangu, subirini. Jamaa si amerudi. Sana kwenda kujipanga upya. Mimi ndo wazo bana.
wewe.
Hanitishi mimi.
Wewe.
Hanitishi kwa lolote. Mimi hapa. Mimi hanitishi.
Wewe.
Nakwenda sasa. Viatu vyangu mama. Jamaa. Miguti. Ni sawa? Nakwenda. Nakwenda kuambia mababu wanipange tena upya.
David.
Hivi
David.
Siko lolote mimi. Mimi ndo wazo.
Kaka, tayari umeshamaliza kutengeneza hii kitu?
Shamaliza kutengeneza.
Kama umemaliza ndo unaweka bosi akija akikuta iko sawa sawa bwana.
Shamaliza kupakisha risasi.
Fresh.
David, huyu mtu
Mnamsahau Wazo. Ewana, Christopher, tugende hadi ya kwanza kukura kazi.
Ewa, na mimi namalizia malizia tu magoro tu wangu
Tugende man.
Sawa, haina shida.
Tuigire bwana.
Kimsingi angalia.
Acha bana. Akija hapa bosi wetu atavijua.
Ndugu yangu, mbona uko hivyo? Yaani mwenzako anaumwa, mama anaumwa, shida kuja kuangalia.
Ah, basi tena hasira za nini basi?
Ah, mama Mwenge. Poa basi. Mambo.
Poa,
Ngoshi vipi huko?
Unajua hii ni kama ni maji yameshanikuta hapa. Ada, najua unajua kile ambacho kinaendelea mimi kati yangu mimi na Patrick. Na pia unajua matatizo ambayo Ngoshi anayo kwa sasa. Ni mkorofi, unajua peke yako. Ada, kama unavyojua mimi na Patrick tunapendana na tumeshafanya kila kitu kinachowezekana. Ila cha maajabu sasa nimekuja kujikuta kujitizama vizuri, nimekuta kuwa mimi ni mjamzito.
Nini? Tuache kwanza masiara, sawa? Tuache kuigiziana. Hatuko tunaigiza hapa, sawa? Una mimba.
Sasa mimi nakwambia unichukulia maigizo.
Kwani kwa sababu mimi naona kama vile ni maigizo fulani unaniigizia.
Kweli?
Sasa una Mungu wangu. Unajua kama mimi niko hatarini kwa hiyo tatizo.
Hivi Ngoshi anajua hilo? Naanzaje kwanza?
Okay. Patrick. Ha?
Hivi Ngoshi tu nimeshindwa kumwambia Patrick naweza kweli? Sijamwambia Patrick chochote.
What? Zabibu, mbona uko mzembe? Yaani nakuona kama vile uko mzembe kabisa. Hivi kweli kichwa chako kinaendelea sawa? Yaani mpaka sasa una mimba, mwenye mimba hajui. Hivi unalifikiriaje sasa?
Unaongea ni kweli, ila nitajitahidi basi nitamwelewesha Patrick.
Sio utajitahidi. Simama hapo, uende umwambie Patrick kila kitu.
Yaani sasa hivi tu.
Kwa hiyo unataka sasa ngapi?
Ada wewe acha.
Leo saa hizi unatoka hapo, unaenda kumwambia Patrick.
Sasa Ada, okay, mimi sijakataa. Ndio uniambie sasa naenda kwa Patrick ndio namfikishia machafu yangu tu naanza kumwambia. Aiza ndo naanzaje kwanza ndio unieleweshe.
Machafu yako au mimba sio ya Patrick? Juu mimi sikuelewi. Kama kweli unajua mimba ni ya Patrick, uoga wa nini? Kwanza ukiendelea unazubazuba na Patrick mwenyewe atakuja kukataa kama mimba sio yake. Utamkamatia wapi? Akikataa. Zabibu, kuwa mwerevu. Wewe sio mtoto mdogo tena.
Basi.
Harakisha mama uende umwambie.
Na wewe maisha yako yenyewe imeshakuwa tu ya kibaridi.
Kwa sababu kakako namuogopa.
Na ndio maana unaishi kama Ngoshi.
Sawa mama, sawa. Matusi hayo tunaanza sasa. Zabibu, mimi unajua kama nakupenda. Siwezi taka uingie katika hilo tatizo. Sawa.
Kakuleto, unanipenda wewe mpenzi wangu
Basi mama, ndio inanyuka sasa wewe.
Naenda ila sio sasa hivi. Naenda kwanza nyumbani afu baadaye ndio nitaenda.
Mbona unanipigia simu haraka eti nije huko? Kuna nini baby?
Patrick, bila hata salamu. Okay, poa. Nimekupigia simu maana kuna kitu nataka kuzungumza na wewe. Patrick, najua kuwa tumeshakuwa watu wazima na kile ambacho tumeshakifanya yani ni kia utu uzima. Patrick, nisita kubeba mbali, aiza nisitakwambia birefu, ah? Kwa Patrick, mimi nina mimba.
Ha?
Nina mimba Patrick, kwa nini nichukulia mshangao?
Baby, sasa mimba kwa wakati mbona ghafla tu mimba inakuja tu ghafla vipi? Mbona mi
Patrick, kivipi kwani?
baby, haki ya Mungu. Lakini mbona mapema sana baby? Mimba kwa wakati huu.
Sikiza nikwambie, mapema ndio sikateni, ndio maana nimewahi kuja kukwambia kabla Ngoshi hajajua. Tuangalie kipi ambacho tutafanya ili tujiokoe.
Poa. Bebe mwenyewe unasema kwamba unaepuka Ngoshi asijue, sivyo?
Ya, ndio maana nimekuja hapa.
Poa. Na naamini kweli kwamba unanipenda bebe.
Sana.
Hauwezi ukataka hata siku moja matatizo yanikute mimi. Sasa mimi nilikuwa na wazo bebe. Kwa usalama wangu mimi, kwa ajili ya usalama wangu mimi na usalama wako wewe, hata na familia yetu hapo kesho. Bebe, nilikuwa na watoto ujauzito. Yes.
Ina maana mimi nitoe mimba?
Ndio bebe. Fikiria Ngoshi akija akigundua kwamba wewe una ujauzito, unaniweka wapi mimi?
Patrick, basi Patrick umechanganyikiwa?
Ama wewe mwenyewe utakuwa wapi bebe?
Ha? Hivi ngoja nikuulize swali. Nikupe tu mfano wa haraka haraka. Patrick, hivi mama yako aiza baba yako angeshirikishana kwa kusema kuwa watoe ujauzito wako, Patrick, wewe mimi ningekuona?
Bebe, unakuelekea ndo mbali sasa.
Sikiliza nikwambie. Nimekuja hapa kwa kukwambia tu ili uwahi kabla tujawaiwa. Patrick, mimi nina mimba na siwezi nikatoa mimba. Basi.
Sasa baby, kwani sasa unanifanyizia hivyo? Naomba kufikiria kakako muuni sana, akija akigundua kwamba mimi nilikupa ujauzito, wewe mwenyewe unajua kwanza toka mwanzo mimi na hatupatani.
Patrick. Patrick, hebu simama.
Sasa aje agundue hivyo baby. Baby.
Patrick, simama kwanza. Simama. Patrick, kumbuka hapa tuko njiani, watu wanapita ni wengi. Ha? So kuna unapiga magoti hapa Patrick, watafikiria nini? Please, naomba simama.
Baby, lakini baby jaribu kufikiria baby.
Sawa, sawa. Nimeshafikiria. Ila sitokwambia kuwa nimekubali, aiza nimekataa. Umesikia? Mimi nenda nyumbani, naenda kujifikiria, nitajua nini cha kufanya.
Zabibu. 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 Hey.
Ngoshi, utakuja kumuua mtu. Mshagie mtu hivyo.
Sasa unaniambia na nitakuja kuua mtu. Muda huu ni saa ngapi? Wewe unalala tu. Zabibu, unaanza uvivu wewe. Wewe huoni kama ni muda wa kufanya kazi huu? Sawa, nipe chakula.
Kwani wewe chakula hata nimeshakipika?
Eh?
Na sokoni sijaenda.
Zabibu, utakuja kuniua na njaa. Nimeshaona kabisa. Sasa hivi unaanza uvivu. Muda wa kula huu, muda wa kula huu.
Basi.
Kwa hiyo fanya haraka. Fanya haraka nitafutie chakula, mimi nasikia njaa.
Basi mimi nitakutafutia.
Uko ndani. Haraka basi.
Unajua nishtua.
Sio kwamba nakushtua, nataka ndugu yangu.
Yangu umeshachosha. Yaani wenzako nilikuwa nimeanza pitia pitia. Hata na chakula ambacho nilikuwa napika. Kipo fresh.
Baby.
Umeshakuwa mvivu sana. Yaani hizi siku unakuwa wa kulala, wewe ndio ndugu yangu. Utakuja hata kuniaibisha.
Sasa nitalala kwa matatizo gani? Sina lala tu ndugu yangu. Yaani hapa siwezi nilikuwa nimelala. Ila nilikuwa ninajifikiria. Hivi kweli ni mimi au
Sawa basi. Nakuja unipe matokeo.
ombea? Ya, sio matokeo bali
Basi baba, nimeshakubali kila kitu, wewe niite tu. Sawa mama. Niambie.
kweli Patrick mjinga.
Patrick.
Maana nilivyofikiri mimi nikimpelekea Patrick habari kuhusu ujauzito atakuwa anafurahi. Ila vitu ambavyo amenijibu, unajua hata mimi mwenyewe sikumuelewa. Yaani sijui alikuwa anachanganyikiwa, sijui alikuwa yuko kwenye stress nyingi, sijui alikuwa yupo fresh. Yaani nimeshindwa hata kumuelewa.
Sasa huyo Patrick kafanyaje? Si ndio uniambie sasa.
Okay, poa. Nimeenda, nimefika kama ulivyoniambia. Nikakaa nikamwambia, nikamwelezea kila kitu. Sikuamini wala sikutarajia kusikia kitu ambacho Patrick amenijibu.
Kwambia.
Ada Patrick kwenye mdomo wake peke yake. Kwanza amenishauri tutoe ujauzito. Halafu haikutosha. Ha? Cha maajabu ambacho kimenishangaza sana. Nilikuwa niko nataka kurudi nyumbani, nikawa nimepigiwa simu tena na Patrick kuwa ninakuita njoo. Nikaenda. Cha maajabu nimemkuta Patrick yuko hospitali na dokta.
Sasa alikuwa ameumwa au?
Angeumwa na basi ada. Amenipigia simu kuniambia kwa twende hospitali tukatoe, yani mimi Zabibu nitoe mimba. Patrick. Unajua sikumkatalia, nikatamani kweli kwenda, kusimama kwangu tu, yani ni kama nimeshakuwa mzazi hivi, roho ya kiutu imeniingia. Nikamwambia Patrick sipo tayari kutoa ujauzito.
Patrick anatoa neno eti nitoe mimba.
Ndio mimi mwenyewe nimeshangaa ndugu yangu. Kwanza mimi ndaanzaje kwanza?
Wala ana lengo lake kuhusu kaka yako. Ile hivi nikuulize. Hivi Ngoshi kila kitu umeshamwambia? Kwa sababu anaweza kuwa amekwambia vile ili aepuke.
Ada, wewe mwenyewe umeshindwa kunielewa.
Ngoshi anajua hilo.
Patrick ameshindwa kunielewa. Je, nikimwambia Ngoshi anaweza kanielewa kweli?
Hapo sasa ni salama. Kama kweli Ngoshi mpaka sasa hajajua. Hapo ndo unapata pointi rafiki yangu. Kubaliana na Patrick ili mtoe kila kitu ili Ngoshi asije akajua kabisa. Ndio. Kwa sababu Ngoshi akija kujua umeliharibu. Hata mimi mwenyewe ninaingia kwa hiyo kesi yenu.
Unajua nini Ada? Ningekuwa unakuja nikasema kuwa nina rafiki mzuri sana ambaye nikimwelezea matatizo yangu anaweza kanielewa. Kumbe na wewe mjinga eh?
Unasema?
Yeah, wewe mjinga kabisa. Kwa kufikiria kuwa na wewe ni rafiki mzuri, kumbe hata na wewe ni mpumbavu kama Patrick. Yeah, ni mpumbavu kama Patrick nakwambia.
Mama asante. Sawa, asante sana. Kwa hiyo lile mimi nakuwa mjinga, sawa? Yaani hii miaka yote tunaishi hapa. Leo ndio naona kama mimi leo ni mjinga, mpumbavu.
Ada kwanza navyojisikia naletea tafujo kwenye upango wetu. Nenda tu. Nenda nitolee tu shobo mimi hapo.
Sawa, naenda.
Nenda basi bibi.
Ila kaa ukijua sio wewe, sio Patrick na huo mwanenu. Ngoshi ataua nyie wote. Kwa sababu kakako ni muuaji, ni muuaji na unajua fika kama ni muuaji.
Basi Ada, basi basi.
Haya, na sitaki kurudi kwetu tena.
Sitorudi.
Kwanza nikuulize. Jina lako nani?
Mie tena. Mie naitwa Sami.
Sami. Ah, Sami wa mzee hapa, mzee John hapa nyuma.
Mzee Joni pale vile. Kweli. Unaona nilikuwa napita pita zangu niko naangalia maeneo huku hivi. Ndio nikakuona huko hapa.
Lakini kuna kitu ambacho nakishangaa hapa. Unasema kwamba unanipenda mimi.
Yani nakupendaga sana mzee wangu Ngoshi, lakini wao wenzi tambua. Chunga nikwambie, unaona gisi unavyogonyosha nyosha hawa vijana wa hapa mitaani, gisi wanakuogopaka. Gisi unakuwaka, mimi nakuwaka na nakupenda sana kwa sababu nawanyosha wale wa vijana.
Sawa. Kama ndio gisi unaona huku wengine wote wananikimbia, wananichukia, wewe ukasikia kuwa rafiki yangu.
Uko naona? Ndiyo kabisa, kwa sababu na mimi napendaga watu kama weye. Uko naona unatetea kila kitu ambacho kinakuhusu bwana.
Asante.
Ndio hivyo, ndio maana nikakamata steli zako za hivi.
Sawa.
Bwana, yani kweli wewe unapendeza.
Ya, kwa ufupi acha nikwambie kama ni hivyo, jisikie huru.
Kweli.
Jisikie huru kwa rafiki yangu.
Bwana.
Sababu wewe ni jasiri sana kabisa.
Mtaani watanikoma kabisa. Ndio hivyo, lakini kuna kitu ambacho nilitaka nikwambie. Lakini hapa kweli kinanuka kabisa.
Kinanuka nini?
Kwa sababu mkulungezi wangu Mzee Ngoshi, pindi nilikuwa natoka huku nyumbani kwetu nikapita pita zangu huku, si nikapita pembeni na nyumbani kwenyu pale. Nikasikia pale nyumbani kwenyu dada yako wako naongea na rafiki yako kuhusiana na mamimba bwana.
We, dada yangu Zabibu.
Aha, huyo huyo Zabibu alikuwa wanaongea kuhusiana na mamimba.
Ikimaanisha kwamba rafiki yake ana mimba.
Hapana rafiki yake tena bwana. Zabibu mwenyewe ndo ako naambia ule rafiki yake kama yeye mwenyewe ndo iko mimba.
Zabibu? We, Zabibu funga kwanza.
Dada yako ule Zabibu.
Nisikie vizuri. Najua unanitambua na unajua nilivyo.
Ni hivyo bwana. Sana tu.
Nikimaanisha kwamba habari zako zikiwa mbaya, mbovu, za uongo, ninaweza kukumaliza.
Bila za Ngoshi ndio maana mimi nakuambia nimekamata style zako, maanake najua wewe ukishafariki mimi ndo nitakukamata pale ndugu yangu.
Kweli.
Ndio maana mimi nakuambia vile ule dada yako ana ujauzito pale kwenye ipo, na nilisikia mimi mwenyewe kwa masikio yangu.
Zabibu dada yangu mimi.
Aiza hata kama sikuona ila nimevisikia bwana. Ndio hivyo mkulungezi bwana Ngoshi.
Okay, usijali Samia. Nakuamini sana. Na kuanzia sasa hivi nakubali urafiki.
Sana tu. Kweli.
Lakini uwe makini, maana mimi hawaniongopei kamwe.
Bwana. Kabisa
Maanisha siku utaniongopea.
na kweli sitakuogopea kama mpaka kufa yako kweli.
Kweli eh?
Najua hapa mitaani watakuwa naniogopa tena.
Usijali, ila asante.
Haya bwana.
Naenda mara moja.
Lakini ndio taarifa hiyo bwana Ngoshi.
Sawa.
Sawa. Bwana. Nakwambia hapa mitaani kweli nitavimba kama Ngoshi. Mimi ni rafiki yake. Vijana vitanikoma kweli, haki ya Mungu.
Relax kwanza.
Jack, hamna cha kutulia. Nataka uniambie Patrick yuko wapi Jack?
Kiukweli sijui wapi alipo. Lakini kuna tatizo.
Ngosha amekuja nyumbani kaniuliza kuhusu ujauzito ambao niko nao, nimeshamwambia kila kitu. Na isitoshe ametoka nyumbani na kisa anakwenda kumtafuta Patrick. Jack, please, okoa maisha ya Patrick.
Sasa Patrick yupo wapi hivi? Sawa, tusipoteze muda. Basi wewe rudi nyumbani, alafu mimi nikwenda kumtafuta.
Jack, hivi kweli mimi naweza nikarudi nyumbani? Kumbuka yule ni baba wa mtoto wangu mtarajiwa. Sasa sikiliza nikwambie, naomba nisaidie. Wewe nenda huko kwenye huu mtaa maana sijui ambapo sijafika. Alafu isitoshe mimi nitaendelea kumtafuta nyumbani kwake.
Okay. Basi.
Kinachokufanya ucheke ni nini sasa?
Ninafurahi. Ninyi mnakula, mimi nawaangalia tu na makodoa tu macho.
Sikia sasa niwaambie ndugu yangu, unajua kuwa kwanza nashukuru sana kuona mlingi wangu kanisaidiza pesa za kumalizia huyo mtumbwi hapo. Unaona? Maana
Kabisa.
mlikuwa mjaiona?
Kipya kabisa.
Sasa
Bado.
Sasa hivi naona kabisa ile ukame kwanza unakuwa unafanya unapungua. Unaona? Ingawa hata kama hii mafuriko, corona inatufungia vitu mbalimbali, hususan mafuriko ndio ilikimbiza zile mboga sana, unaona?
umeshaona?
Na sipendi tena ile maisha ya kuwa tunaenda kutumia ya shasbeting sana.
Basi ile ni maisha ndugu yangu.
Sasa hapa nilikuwa nataka naoneshe kwamba nini? Gisi hatujaoa inabidi tujipange kimaisha.
Kimaisha. Unazungumzia pointi ya maana sana.
Hivi gisi hatujabahatika kuoa, inabidi tupangilie maisha yetu.
Ndio kawaida hiyo.
Umesoma? Maana wakija kuona maisha yenyewe hivi yatakuwa ni
Na wewe nyumbani kwanza.
Unaendaje?
Why?
Nikaa kwanza.
Hapo. Shuka. Mlikuwa mnaongea, ndio twende na story. Ongea.
Hakuna chochote kaka, tulikuwa tunaongea.
Sawa. Gabriel.
Naam kaka Ngoshi.
Jackie yuko wapi?
Naweza nikasema yapata wiki mbili sija.
Hey, usitake wewe unataka kucheza na mimi?
Ah, hapana kaka Ngoshi.
Sikiliza, sitaki mchezo. Sawa?
Mimi sitani kaka Ngoshi.
Sikilize vizuri. Mimi naweza kumkata mtu kichwa sasa hivi. Tena najua mnataka kuniletea masiara. Nitamkata mtu kichwa. Sogea hapa. Daniel. Niambie ukweli, Patrick yuko wapi?
Nakuwa na siku 4 sijamuona.
Wewe unataka najua nitadili na huyu. David, niambie ukweli. Jack yuko wapi? Au Patrick yuko wapi?
Sijaona naye kaka.
Hey, nitakukata kichwa. I swear nitakukata kichwa.
Kaka kisu hicho kaka, kisu hicho.
Sasa kama ni kisu, kwa nini usiniambie ukweli? Kwa nini? Eh? Kwa nini usiniambie ukweli?
Ndio kulongo wote kaka. Ndio kulongo.
Sawa. Najua wewe nitakupoteza muda huu. Na acha niwaambie ukweli. Sawa, huu mchezo sio wenu. Sawa? Lakini nawaambia ukweli. Nikigundua kwamba mmoja wenu alikuwa na Patrick asubuhi au Jack asubuhi, nitawakata wote kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kunikimbia hapa. Sawa? Tata wewe.
Yala.
Kaka. Kama leo majira hapa sasa.
Tutaendelea kuogopa mpaka lini jameni? Ah. Mko hivyo ni
Hey. Patrick, bora taxi nimekukuta.
Jake bane. Sasa ndio unaingia na fujo fujo hivi una panic watu. Bane, humu ndani kuna watu bane. Eh? Sio unaingia na utaratibu basi.
Ndugu yangu, nimekutana na Zabibu njiani. Alichoniambia, ndugu yangu una bahati.
Zabibu kafanya
Kakake Ngoshi kashajua kila kitu.
Kashajua kwamba kama tuko kwenye mapenzi ama Zabibu ana ujauzito.
Yaani kashajua kama wewe umemtunga ujauzito na isitoshe yeye mwenyewe ukamwambia. Na kibaya zaidi ndugu yangu, Patrick ameniambia kama Ngoshi katoka nyumbani kwao na kisu mkononi. Yaani mkikutana naye tu hivi unakwisha.
Sasa hicho hapo sasa mimi nafanyaje kaka? Niambie kwanza mimi nafanyaje sasa?
Yaani shauri kama mimi Jack jinsi napaswa kuambia.
Ona.
Chukua begi lako. Timka.
Jack poa, shauri lako mimi sijabishana naye. Lakini fikiria kwanza kaka. Mimi naanzaje tu kutimka na mwacha Zabibu kwenye ile hali, mjamzito yule. Alafu isitoshe mimi nampenda yule mwanamke. Naanzaje tu kutimka na mwacha kwenye ile hali? Ile damu yangu kaka.
Patrick, jua kama ule ujauzito ule na kilipo ndani ya ujauzito hakuna mtu anafahamu kuna kitu gani. Yule mtoto akizaliwa atakuwa na lazima ya kumjua baba ni nani. Lakini ukiwa yule baba ushafariki, yule mtoto yule atakujua atakuona ama atabakia anasikia story tu ni baba yangu Patrick.
Bana, Ngoshi naye pia mtu sawa, anaweza kaambiwa mambo tu na akaelewa bana. Sio huko kumkimbia sio ndo suluhisho bana. Kaka, mimi sio sababu ya kumkimbia.
Naona maamuzi yako ni mazuri. Bora ubaki nayo hivyo hivyo. Hey, baki nayo.
Sasa unaendaje sasa unaniacha hivyo?
Baba, naona wewe akili zako ni ngumu.
Bora nikuache.
Waja. Hapa.
Baba.
Sikiliza, sasa wewe ulitaka kurudia kwa nini?
Kuna kitu nilikuwa nasahau nyumbani, sasa niende kuvichukua.
Usitaka kuniongopea unajua. Nitakuliza wewe. Jinga wewe. Hapa. Funga. Jinga, unataka nikukate kichwa? Nikukate kichwa? Sikiliza vizuri. Najua siku ya leo niko sawa. Na sitaki nikufanyie vibaya. Patrick yuko wapi?
Ni siku mbili sasa simuoni.
Usitaki kucheza na mimi. Jackie, nina uwezo wa kutoa kichwa kwa sababu hapa niko sehemu zangu hapa. Hapa ni kwangu kabisa. Nataka uniambie ukweli kabla sijakumaliza. Kwa sababu una uwezo wa kukufanyia chochote sasa hivi. Funga.
Shughuli kaka, siwezi kudanganya siku moja.
Jack, wewe ni rafiki yake. Usitake kunitania mimi.
Hata kama kaka, hata kama.
Sawa. Najua nitakuwa mbaya kwako. Na nitakachokufanyia sasa hivi itabaki historia. Akunia huruma. Funga. Nataka uniambie ukweli Patrick kabla sijaukata sikio.
Kweli Patrick sijui wapi alipo kweli. Haki ya Mungu.
Jack, sawa. Nisikilize, funga. Najua hauko kwenye mchezo wangu sasa hivi. Lakini utakapomwona Patrick mwambie kwamba namsaka popote, mimi ndo Ngoshi. Mtu yeyote aweze kunikimbia kwenye mtaa wangu. Sawa? Pili, nikigundua kama ulikuwa naye hata jana hata leo asubuhi, na wewe nitakumaliza. Potea, toka!
Baby, mbona kwa nini ghafla hivi? Kuna nini?
Patrick, tuna matatizo. Na matatizo yenyewe unaijua ndio inakuja sasa kimbunga.
Sawa baby, usisahau kwamba yote hayo umeyataka wewe. Laiti kama ungenisikiza mwanzo yasingetokea haya.
Patrick,
Wewe.
najua kwa nimetaka mimi, sio nimetaka mimi, tumetaka sisi yote. Maana mapenzi tumechangia tukiwa wawili Patrick, lawama za nini? Sasa sikiliza nikwambie, nimekuja kwa sababu ya kuokoa maisha yako. Kama unavyojua Ngoshi alivyokuwa ni mbaya kisha kisirika. Patrick, nimekuja kusalimisha maisha yako mpenzi wangu. Please, naomba ukimbie hapa kabla. Kweli Patrick, nakuapia kikweli, kimbia hapa kabla. Yaani Ngoshi anashaanza
Wewe Zabibu, unaongea nini? Nitoke nenda wapi afu nikuache wewe na nani? Wewe ndio mimi nakupenda.
Patrick, Patrick.
Damu yangu naiacha na nani?
Patrick, sikiliza nikwambie, usihesabu kuwa unanipenda. Hesabu kusalimisha maisha yako kwanza Patrick.
Wewe Zabibu unaongea tu eh? Unaongea tu, mimi nikuache wewe na nani? Mimi tu kumkimbia, nikimbia damu yangu naitwa baba gani hapo? Ah.
Patrick.
Baby, hiyo yako haingii. Nini?